Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Basi inamisha kichwa chako, funika macho yako tuweze kumwomba Mungu kwa ajili ya neno. Baba wa uweza, tunasema asante kwa sababu umetuleta tena mchana wa leo nyumbani mwako ili tukapate kuweza kusikia neno lako. Baba, wakati huu wa kusikia neno lako, hasa tunapojifunza somo ambalo ni la muhimu sana katika maisha yetu ya imani, na kusihi moja moja ukampe utulivu, ukapate kufungua masikio yake ya kiroho, ukapate kufungua macho yake ya kiroho, ili mfalme akapate kuyafahamu haya ambayo anapaswa kuyafahamu na kuyatendea kazi. Baba, ninajua wako watu ambao wamekuja hapa tu si kwa sababu wanahitaji kusikia neno lako, lakini kwa sababu wamekuwa afflicted, adui ameweza kuwavuruga na kuweza kuletea magonjwa na mateso mengi mbalimbali. Baba, ninakusihi neno hili linapoendelea, Baba, utaendelea kufanya uponyaji katika maisha na miili ya watu, na utaweza kuwafungua na kuwabariki na kuwainua kabisa. Ni katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha ndiye Bwana na kiongozi wetu na mwalimu wetu. Tufundishe, tuongoze, ututie nguvu na tukapate kuweza kukaa katika kweli yote. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Sema amen. Sema tena amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu siku ya leo linasema kuishindania imani. Sema kuishindania imani. Sema tena kuishindania imani. Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Yuda. Yuda sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Yuda sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Biblia inasema Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo, muongezewe rehema na amani na upendano. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye. Atuonye nini? Kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri waibadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo mtume, samahani, Yakobo anayetajwa hapa na Yuda Huyu alikuwa ni ndugu yake Bwana wa kuzaliwa. Anasema Yuda mtumwa wa Yesu Kristo. Anaandikiwa Yuda mtumwa wa Yesu Kristo. Anaandika waraka huu. Anasema Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yuda na Yakobo anayetajwa hapa, ama huyu anayeandika halafu anamtaja Yakobo, hawa walikuwa ni ndugu wa kuzaliwa wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wengi wanajua kwamba Yesu alipozaliwa alizaliwa peke yake na Bikira Mariamu, lakini sivyo. Yesu Kristo alizaliwa peke yake alizaliwa peke yake kwa uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu, lakini alikuwa na ndugu zake ambao baadaye Bikira Mariamu baada ya kumzaa Yesu kwa uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu waliendelea kuishi na mume wake Yusufu. Hatimaye waliweza kupata watoto wengine, miongoni mwao ni Yuda na Yakobo, lakini walikuwa na dada zao tena ambao walizaliwa na Bikira Mariamu. Na ndio maana anasema hapa Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ulikuwa unadhani Yesu Kristo alizaliwa peke yake, basi fahamu kweli hii pia. Angalia Marko sura ya 6 mstari wa 3. Marko sura ya 6 mstari wa 3. Marko sura ya 6 na mstari wa 3. Tuanzie labda mstari wa kwanza. Akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu sio yule seremala? Sema, huyu sio yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo? Sema, na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni, na maumbu yake, yani dada zake, na maumbu yake au na dada zake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipoanza kuhubiri, akahubiri kwa hekima kubwa, akahubiri kwa ufahamu wa ajabu sana, akafanya miujiza, akafanya mambo makubwa kula alikokulia. Na hivyo siku ya Sabato alipoingia watu wakashangaa sana.
Ndio wakasema, wakaulizana, wakawa wananong'onezana, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Hawataka hata kumtaja Yesu. Ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu siye yule seremala mwana wa Mariamu? Bwana Yesu asifiwe sana. Marko sura ile ya 6 mstari wa 3. Hebu tuangalie Biblia ya Kiingereza inasemaje. Wakati mwingine ukisoma Biblia ya Kiswahili kuna maneno mengine ambayo yamepewa Kiswahili ambacho ni chepesi kidogo, hakiwezi kuleta uzito ule uliokusudiwa. Marko sura ile ya 6. Fungua Biblia, umeshafungua wewe, mimi naangalia, na kwa wale walio na Biblia ya Kiingereza, Marko sura 6 mstari wa 3. Kuanzia mstari wa 2 inasema, when the Sabbath came, he began to teach in the synagogue, and many who heard him were utterly amazed. Where did this man get all these things? They asked him. Wakajiuliza, what is this wisdom that has been given to him? What great miracles are being done by his hands? This is the builder, the son of Mary, who sio yule seremala, mjenzi tu, mwana wa Mariamu, and the brother of James, na ndugu au kaka wa Yakobo, and the brother of James, Joseph, Judas, and Simon, isn't it? His sisters are here with us. Wametumia maumbu yake, wako hapa. Sasa neno maumbu naweza kuona ni neno la zamani kidogo, itaki kusema na dada zake. And his sisters are with us, na dada zake wako pamoja nasi hapa. And they were offended by him. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. This is the builder, the son of Mary, and the brother of James, Joseph, Judas, and Simon. Isn't it? His sisters are here with us. And they were offended by him. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakajikwaza kwake, kukwazika tu, akaona huyu bwana anataka kutueleza yani ghafla amebadilika hivi. Si kaka yao tu kina Yuda na Yakobo na Joseph hapa na Simoni na dada zake hawako hapa kwetu, tunawajua. Hekima hii ameipata wapi? Mbona ghafla tu amebadilika? Huyu si ni mjenzi tu huyu. Wakajikwaza kwake. Sema wakajikwaza kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. They offended him. Wakakwazika tu, akaona mwongo huyu. Unaweza ukasoma andiko jingine katika Mathayo sura ya 13 mstari wa 56, Yohana sura ya 11 mstari wa 3. Yote hayo yanaongelea jambo hili hili. Biblia inasema kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu neno nalifanye nini? Lithibitike kwamba Yesu alikuwa na ndugu zake. Alivyozaliwa yeye tofauti na wenzake, alizaliwa si kwa mbegu iharibikayo, si kwa sababu ya mapenzi ya Mariamu na Yusufu, yeye kuzaliwa hivyo. Alizaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini baada ya hapo wanandoa hawa wanaendelea kuishi ndoa, kadhaa hao watoto wengine.
Na ndio maana unaona siku nyingine Mariamu alienda na ndugu zake Yesu, ndio hawa wanatajwa. Akaenda akamkuta, alikuwa hekaluni. Mama akatuma mtu kule, familia ikatuma mtu kumwambia mama yako anakuita hapo nje na ndugu zako yuko pamoja na ndugu zako, yani wadogo zako anao hapo. Akasema mama yangu ni nani na ndugu zangu ni nani? Ni hawa wanaosikiliza neno la Mungu, hawa wanaomsikiliza Baba, hawa ndio mama yangu, ndio dada zangu, ndio ndugu zangu, yani wadogo zangu wa kiume. Bwana Yesu asifiwe sana. Brothers, Kiswahili wanatafsiri neno hawa waliotafsiri Biblia kama ndugu. Japo wakati mwingine ndugu hutumika kwa wote, ndugu wa kiume na wa kike. Lakini hapa hasa ilimaanisha ipo kwa sema ndugu, walikuwa wanamaanisha wale wadogo zake wa kiume na wametajwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo waraka huu ni waraka mzito sana, umeandikwa na ndugu yake au mdogo wake Yesu wa kuzaliwa. Anajaribu kujitambulisha hapa. Turudi sasa katika kitabu cha Yuda sura ile ya kwanza. Yuda sura ile ya kwanza. Yuda sura ya kwanza. Baadaye hawa ndugu zake walikuwa waumini wazuri sana na mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, pamoja na kwamba alikuwa ni ndugu yao, lakini wanasubmit kwake. Walielewa kwamba tulipata neema tukuzaliwa na Bwana, lakini si wa kawaida, huyu ni Bwana. He is our Lord. Anasema Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo, muongezewe rehema na amani na upendano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yuda anajaribu kujieleza ni Yuda nani, maana kulikuwa kuna Yuda Iskariote. Kwa hiyo ile identity yake anajaribu kueleza utambulisho wake, ni kama anajitambulisha ni Yuda yupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisema Laurent ukaishia hapo, huwezi ukasema tu Laurent yule mchungaji Laurent. Kuna wachungaji kina Laurent wengi tu. Kwa lazima useme Laurent Magike au Laurent yule mchungaji yule Laurent anachunga kanisa kule Kiseke. Yaani lazima utoe utambulisho. Yuda hapa anajaribu kutupa utambulisho, yeye ni Yuda yupi? Anasema Yuda mtumwa wa Kristo na ndugu yake nani? Yakobo. Yakobo anamtaja hapa, ndio wale tumetajiwa hapo, ambaye ameandikwa katika Kiingereza kama James. Tunatajiwa kwamba hawa walikuwa ni ndugu zake wa kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walizaliwa na mama mmoja, tofauti yao Yesu Kristo hakuzaliwa kwa mapenzi ya kibinadamu, alizaliwa tu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa ndio maana nasema waraka huu ni mfupi, lakini ni wa muhimu sana. Kuna maneno na siri nzito sana ndugu huyu ameandika. Aliandika sura moja tu, lakini karibu kila mstari umebeba mambo mazito sana. Anasema, nilipofanya bidii kuandikia ninyi ndugu habari za imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Imani hii walikabidhiwa mitume mara moja tu. Anasema ilinilazimu kuandikia na kuwaonya kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Imetupasa kuishindania imani. Sema imetupasa kuishindania imani. Sema tena, imetupasa kuishindania imani. Turudi hapo sasa baada ya utangulizi. Yuda sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo, muongezewe rehema na amani na upendano. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana Sio kidogo. Alifanya bidii sana. Bidii hiyo ilikuwaje? Ni kuandika haka kitabu ka sura moja haka. Anasema kuandikia habari za wokovu ambao ni wetu sisi sote. Naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye. Sema ili niwaonye. Sio kuwakumbusha kumbe. Ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa nini tunaishindania? Anaendelea kusema mstari wa 4, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilifanya bidii sana kuandikia ili kuwaonya kwamba imewalazimu kuishindania imani hii ya wokovu tuliyoipokea, waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema wako watu waliojiingiza kwenye imani kwa siri. Sema kwa siri. Kuna watu ambao hata wanakuja hapa lakini lengo lao hasa sio kumwabudu Mungu. Wana ajenda zao nyingine. Wanakuwa tu wameingia kwa nini? Kwa siri. Wanaweza wakawa ni watu wakubwa sana hata katika imani, katika kanisa ni wakubwa. Wengine wanaweza kuwa hata wachungaji, wakawa wengine wakawa maaskofu, wakawa mitume, wakawa manabii, wakawa viongozi wakubwa kanisani, wakawa ni watendakazi wakubwa sana. Lakini anasema kumbe kuna watu ambao shetani anawaingiza katika kanisa la Mungu. Kwa nini? Kwa siri. Anasema makafiri. Kafiri ni mtu asiyeamini. Yaani usione anachokifanya chochote, lakini he's counted that he's a non-believer. Haamini kabisa, ni kafiri. Anasema makafiri hao ni watu wa namna gani? Ni watu wanaoigeuza neema ya Mungu kuwa nini? Kuwa ufisadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatumia injili kwa ajili ya faida zao, wanajipatia mapato ya nini? Ya aibu. Wanaoigeuza neema ya Mungu kuwa ufisadi, watu hao waliandikiwa hukumu hii. Hao wanajiingiza katika kanisa kwa siri. Wale waliokuwepo Ijumaa kwa mfano, tulisema juu ya mtu mmoja, na narudia tena kwa sababu watu walikuwa wachache. Narudia tena, nadhani tutaendelea kurudia mpaka pale ambapo tutaona mambo yako sawa. Kuna watu leo wamekusanywa kule Dar es Salaam na mtumishi mmoja ambaye amewaambia kila mtu aende na ukucha wake mdogo wa kushoto. Ukucha sio ukucha tu wote, ukucha wa mkono wake wa kushoto, ule ukucha mdogo, kile kidole kidogo, unakata ukucha kidogo, halafu na ukucha mwingine kutoka kwenye kidole kidogo cha mguu na kwenye unakata. Anasema hata kama wewe huna kucha, kuna watu, kuna wakina mama huwa wanakata sana kucha zao paki na baki tu kipande. Anasema hata kama una ukucha wewe kukunyua tu, anatumia lugha gani? Kukunyua wewe, nyofoa hata kinyama, uhakikishe kimetoka kwenye kidole chako kidogo cha mkono na cha mguu, mkono wa kushoto. Halafu kata nywele zako za kichwani nyuma huko kwenye kisogo, na hizi za hapa, anasema hapa mbele katikati, kata nywele zako hizo, halafu funga kwenye kitambaa cheupe na uje nazo Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameshapiga kelele sana, na Utakuta tuna viongozi wa makanisa, viongozi wa kidini. Hapa ndipo ambapo walitakiwa wapige kelele kabisa na mtu kama huyu, hata kama Tanzania ina uhuru wa kuabudu, lakini wanamkemea hata kumtenga katika imani, kwa sababu mafundisho anayoyafanya ni kinyume kabisa na imani ya Ukristo. Hayo mafundisho wanafundishwa wachawi. Kama umeenda kufundishwa uganga wa kienyeji, ndio unaweza ukaambia watu wakate vikucha, sijui wakate nywele, wafanye nini, waje nazo. Hapo anawaambia ukija sasa utapita kwenye kisima cha mpenyo, halafu baada hapo utakuwa na mpenyo usiokuwa kawaida. Na ninasikia, sina uhakika, ila ninasikia huyo naye ni miongoni mwa watu ambao nasikia kumuona tu unahitaji, wakati unaenda kumuona huwezi kumuona tu hivi kama ulivyo, askofu, askofu, hapana. Akishuka kwenye gari fyu, anaenda kwenye ofisi yake. Hataki kumsogelea sogelea Masihi. Wanafundishwa ya kuwatisha watu. Kama ukiweka appointment ya kumuona ni lazima uende la 800,000. 800,000. Utaki nenda zako. 800,000 mkononi, yani siku utafunguliwa mlango wa kuonana na huyu ndugu lazima uwe na 800,000. Lakini nasikia pia amejenga hosteli pale, lazima ukae pale angalau siku 3 ama 4. Sio tu unakurupuka kutoka huko Nyanzumura huko pyu moja kwa moja, askofu, nimefika hapa kanisani, uko wapi? Njoo baba, nina matatizo. Hapana, huwezi kucheza na hao watu. Uwe ukae pale kwanza ili moyo wako kwanza ufanye nini? Utulie. 600,000 hiyo nje ya chakula. 600,000. Halafu siku ya kumuona 800,000 uwe nazo mkononi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu kama hawa ni watu wa kuwaonya kabisa na kuwakemea hadharani kwamba hawa watu wanaanza kupoteza kanisa la Mungu. Watu waanze kupeleka makucha, wapeleke nywele zao. Kwani kwa waganga wa kienyeji tulikuwa tunapeleka nini? Sio tulikuwa tunapeleka hivyo. Unapoenda kutengenezewa hirizi unaambiwa leta kucha, lete makucha. Unaweza ukaambiwa labda vidole viwili na nywele za wapi na wapi na kwenye makwapa na wapi, leta. Halafu unatengenezewa hirizi, unakuwa unavaa kiunoni ama unavaa shingoni. Sasa tunaanza tena kuambiwa eti mpenyo wa upako, sijui vitu vya namna gani, mambo ya kiuni sana. Ndio Yuda akasema kwamba wako watu ambao walijiingiza kwa siri. Turudie kusoma maandiko haya. Yuda sura ile ya kwanza na mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo, muongezewe rehema na amani na upendano. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza siri kati yao. Waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri waibadilio neema ya Mungu. Sema waibadilio neema ya Mungu. Sema tena, waibadilio neema ya Mungu kuwa ufisadi, na humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Hawa watu Walijiingiza kwa siri katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni watu wengi namna hiyo, wengi sana wa namna hiyo, wengi sana, wengi sana. Wengine hawajaanza tu kuita makucha, lakini wakati wote wanakuambia njoo, njoo na shilingi 50,000. Nilikuwa nahubiri jana redioni juu ya upako wa kweli, the true anointing. Upako wa kweli ni upi? Nikasema wengine wanasema njoo na 5,000. Mtangazaji anasema kumbe wewe askofu wajui vizuri hawa watu. Hakuna mafuta 5,000. Ni kuanzia 50,000. 5,000 utapata wapi mafuta ya namna hiyo? 50,000, mwambie njoo na 50,000. Kadri unavyotoa hela nyingi zaidi, mafuta unayopewa na upako zaidi. Hawa watu ni makafiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ni makafiri. Na wakati mwingine watu wengi wanaogopa kusema hivi, lakini mimi ni huduma yangu ambayo Mungu amenipa ya kuonya. Siwezi kuacha na kukaa kimya. Ninaonya na ninasema waziwazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipambana hapa na Mungu mke hapa. Hatukuogopa, tulikuwa tunasema waziwazi na watu sasa baba mpaka ataje Zumaridi nini hiyo. Hata sasa mtu anajiita Mungu. Huyo ni shetani, ni nani? Hatuwezi kuendelea peti kumbembeleza. Lazima tuseme hapa hapana, wewe ni shetani. Lazima tukatae. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu naye anayeomba makucha ya watu tunakataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ameshindwa kuhubiri Injili, aache Biblia, aanze kufanya biashara za uganga na uchawi. Makucha ya watu ya nini? Makucha ya watu ya nini? Na tuliwaeleza, na jana tulirudia kueleza kwenye radio, na radio uzuri tunakwenda kwenye Facebook, kwenye YouTube, na watu siku hizi habari zinaenea tu haraka. Tunaeleza watu wa Dar es Salaam kwamba usijidai kwenda na makucha yako, unaenda kulogwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakwambia pita kwenye kisima cha mpenyo, na mwisho wa siku anakuambia weka hapo kitambaa chako, nenda. Alafu ndio atakuloga vizuri sasa. Kama alikuwa anataka kuona kwa 800,000 atasema milioni 2 na utapeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shida watu pia ni kama wanapalilia matendo haya maovu yafanyike. Wakiambiwa watu watoe kwa hiari, hawatoi. Nani anatoa 1,000? Mtu amekaa kabisa. Watu wazima wote simama tuijenge nyumba ya Bwana, mtu amekuangalia tu. Sasa najua nyinyi ngoja tutawafiksi sasa. Unaona? Sasa anakuja anasema Bwana lete ukucha, lete nini, lakini hizo kucha hazitaachwa bila hela. So unaweza kuleta makucha tu hapa, weka na 100,000 humo kwenye kitambaa. Hata kama huna, toa pesa hapa. Kimbia haraka, nenda katoe benki, leta na 100,000 humo. Ndio sasa upenyo vizuri utaenda. Na watu nakwambia watakimbia kurudi kwenda kwenye benki kuchukua hizo hela na walete kwa mchawi kabisa. Lakini akiambia mtu atoe, ambayo ndio ya baraka kutoa kwa hiari, hataki. Unaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Yuda anasema nilifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu huu, ya kwamba imewalazimu kuishindania imani. Watu wengi sana wanarudi nyuma, wanavunjika moyo, wanarudi tena kwa shetani, kwa sababu wanadhani ukishaokoka basi vita vimefanya nini? Vita vimekwisha. Ukishaokoka ujue, yani ukishaokoka ni kama umejiandikisha sasa vitani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni kama wewe ulikuwa rais, ulikuwa raia wa kawaida au ulikuwa mgambo, sasa umeingia Kwenye jeshi la Ukraine ambalo linapigana tayari. Sasa watu hawajui. Yaani sio kwenye jeshi lolote, jeshi ambalo tayari linapigana. Na makombora wakati wote yanarushwa kutoka Urusi kuja huku. Ndio maana ukishaokoka umejiandikisha kwenye jeshi ambalo liko wapi? Vitani. Umeingia kwenye mapambano, kwenye mashindano. Na ndio maana kudumu katika imani, usidhani pia kudumu katika imani inakuwa tu softly, yani ni laini laini tu. Kila siku wewe uko kwenye ibada, kila siku unaomba. It's not soft like that. Kudumu katika imani kunahitaji bidii upande wako. Na kama isingekuwa hivyo, Yesu asingesema jitahidini. Sema jitahidini. Anasema jitahidini kupitia mlango mwembamba, maana njia ni pana iendayo upotevuni, na mlango wake ni mpana, na waingiao ni wengi. Lakini mimi nawaambia jitahidini, ingieni kwa kupitia mlango mwembamba. Njia iendayo uzimani imesonga, na hata waingiao ni watu gani? Ni wachache. Wengi wanaimba, wanaisha tu kurukaruka miaka 5, 10, oh Yesu ni Bwana. Baada ya miaka 10, nimevunjika moyo. Mpendwa, mbona hatukuoni kanisani? Baba, endelea kuniombea, ninakuja tu. Lakini ndani ya moyo wako huna hamu tena ya kuabudu. Moyo umechoka kabisa. Hata ukijua nimechoka kwa ajili ya nini, hujui. Umeshapigwa tayari, uko hoi. Hata leo kuja hapa, yani umejitahidi kweli kweli. Zikumbuke siku ulizokwisha kutiwa nuru, vile ulivyoishindania imani. Hata walipokusema vibaya, hata wakati mwingine wewe ni mwanamke ulipigwa na mume wako, sasa sitaki kukuona ukienda kwenye hilo kanisa, lakini ulitoroka na ukaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Waebrania. Angalia Waebrania. Waebrania sura ile ya 11. Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11 mstari wa 32. Waebrania 11:32. Samahani, wote tutasoma baadaye. Tusome Waebrania sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 32. Waebrania sura ya 10 mstari wa 32. Lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, yani mlipookoka, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu. Sio tu mashindano, ni mashindano makubwa. Tena hayo mashindano hayana furaha, ni yana nini? Yana maumivu. Pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliowatendea hayo, maana mlionea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Zikumbukeni siku zile zenu za mwanzo, mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano Sema mlistahimili mashindano madogo madogo, mlistahimili mashindano madogo. Biblia inasema makubwa tena ya maumivu, pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo, maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mnayo mali njema zaidi idumuyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlipokwisha kutiwa nuru, tulipokwisha kutiwa nuru, na mimi nikiwemo, tulistahimili kwa mashindano makubwa ya maumivu, mkastahimili mashutumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenda wewe hukushutumiwa, lakini hata kama hukushutumiwa na bado unaendelea na wokovu, mashutumu yanakuja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na utaletewa mashutumu na ndugu zako wa karibu, your brethren in Christ, ndugu zako wa karibu katika imani. Inawezekana hata mtu aliyekuhubiri, mtu ambaye alikuleta kanisani, the same person can be used to discourage you and to pull out in your faith. Huyo huyo ambaye alikuleta kanisani, huyo huyo aliyekwambia kuna mhubiri mzuri, kuna mhubiri mzuri, kanisa lilo zuri sana, huyo huyo tena utashangaa anatumika kukutoa hapo, huyo huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongea mtu mmoja jana, anaongea anasema, baba, mimi nastahimili kwa sababu mimi kidogo nina imani, lakini wako wengine ambao wanashindwa kustahimili kutokana na mashutumu tunayofanyiwa na watu ambao wako pamoja na sisi. Wengine wameingia kwenye kundi letu, tena anasema kabisa, anajitambulisha kwa watu kwamba mimi nilikuja tu kuwachunguza ili nione ninayosikia kama ndio kweli. Mtu mmoja ambaye alitakiwa aheshimiwe, lakini anaongea mambo ya ajabu sana akipumbavu. Nikasomewa message yake moja. Yaani unajua kabisa huyu kweli ni kafiri, hajawahi kuokoka. Anaandika, anamwandikia mwingine kuponda kwaya wa kina mama. Anasema hey, kwaya kina mama wazee wa Living Water maskini. Sana anatumia neno gani? Si oya oya. Mambo ya kiuni kabisa. Anawaponda sasa kaya kina mama. Sasa kina mama ndio hivyo wameshazeeka. Kana kwamba huyu hatazeeka au kuzeeka ni vibaya. Kuzeeka ni vibaya. Kuzeeka ni kawaida, ndio tunajua muda tuliopewa kukaa hapa duniani una limitation. Hata wewe kama unajiona saizi ni kijana, kaa baada ya muda fulani uone kama hujazeeka. Uzee unakuja kwako pia. Sasa mbona mnaimba wachache, mlikuwa wengi? Kuna makafiri wameingia humo, wanawapiga, wanaoimba, wanawapiga. Yule mama anaongea, ninaona kama machozi yanarengarenga, nikaona huyu kumbe naye bado hajasimama vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unastakiwa kustahimili mashutumu ya namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mashutumu ya namna yoyote. Wewe unioni mimi kwamba shutumu lolote linalokuja ndio kwanza mimi ninanenepa. Kwani shutumu, mtu analeta tu shutumu, analeta shutumu. Wewe shutumu la nini? Siwezi hata kulengalengwa machozi. Yaani ukileta shutumu, Biblia inasema watakapowashutumu neno lolote kwa uongo, furahini siku hiyo, kwa maana Roho wa utukufu anakaa juu yenu.
Bwana Yesu asifiwe sana. The spirit of glory cannot rest on your head, rest in your life, unless there is some criticism coming to you every day. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadiri mtu unavyomshutumu maneno ya uongo, ndivyo unavyozidi kumuimarisha zaidi, ndivyo unavyozidi kumtia nguvu zaidi, ndivyo unavyomwongezea mafuta. Ukishutumiwa wewe stahimili, ukishutumiwa wewe simama. Haleluya, haleluya. Mashtumu, yani mashtumu yanawaliza watoto wachanga kiroho. Yani mashtumu yakija ndio anachangamka zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio ninajua kumbe shetani nimembana kwenye kona, kwa sababu kama hujambana hawezi kukushutumu. Ukimbana kabisa ukamkandamiza, ndio analeta mashutumu. Ukishutumiwa, ukilalamika, ukilalamikiwa, wewe changamka. As long as unatenda haki, wewe simama hapo. Haleluya,
haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na usisikilize watu wapumbavu waliopoteza akili zao. Wewe ulikuwa umekaa hapa unamwimbia Mungu, halafu eti mtu ameshutumu, eti naona toka kwenye kwaya. Sasa mimi siwezi kuimba na wakina mama wazee maskini. Sasa huyo anayekushutumu ana utajiri gani?
Bwana Yesu asifiwe. Huyo anayekushutumu ana utajiri gani? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie kwenda zako na wewe ni maskini tu. Mwambie mimi ni tajiri. Haleluya,
haleluya. Watu wa namna hii sio watu wanaojenga. Watu wa namna hii ni watu wanaoharibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umemwona mtu ndugu yako wako anakosa, unatakiwa umfuate na ukamsaidie, sio kumponda kijembe kwenye simu halafu unasema oya oya. Maana yake ni nini? Huo ni uhuni na ujinga na upumbavu usiokuwa na maana. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ili umvunje moyo anayeshutumu, kila anavyokushutumu ndio kaza mwendo wako zaidi, kaza mguu chini zaidi, endelea kutenda kazi zaidi. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yuda anasema ili ni lazimu kuandikia, ili ni lazimu kuandikia kwamba imetupasa kuishindania imani. Sema kuishindania imani. Sema kuishindania imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikubaliane na shetani yoyote ambaye wewe unamtumikia Mungu halafu anasema hilo kundi ni chafu, hilo kundi ni chafu.
Sasa ana usafi gani kwani? Ana usafi gani huyu mtu? Ana usafi gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hayo ni maneno mabaya ya kuangusha wengine katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Watakatifu waliotenda kazi kwa upendo zamani, Biblia inasema walitiana moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Fundi akaukaza msumari, wakaambiana kazi yako ni nini? Ni njema.
Huyu mtu ambaye anawashutumu wengine wasiimbe, yeye mwenyewe haimbi. Halafu anawaambia na wengine wasifanye nini? Wasiimbe.
Na anaenda mbali zaidi, anataka hata kuwatoa na kanisani wahame waondoke.
Huwezi hapa, huwezi
hapa, huwezi, utatoka wewe mwenyewe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Huyu hana tofauti nao wachawi tu wanaomba makucha ya watu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Yuda kwamba tunatakiwa tujitahidi kuwatoa wengine, kuwaokoa katika moto, hata kwa nguvu tuwanyakue, tuwatoe kwenye moto. Watu wametoka kwenye moto, wamekuja kwa Bwana, wewe unaochukua kwa Bwana tena warudishe kwenye moto. Shetani mkubwa na ushindwe, ushindwe na ulegee.
Haleluya, haleluya. Inakupasa uishindanie imani yako. Usikubali mtu yeyote akuvunje nini? Akuvunje moyo. Yeye huyo sio mwokozi wako. Mwokozi yuko mmoja, Kalvari, sasa yuko mbinguni.
Na
Bwana Yesu asifiwe.
tunatarajia kuja kwake kumwona atakapokuja mara ya pili. Mtu kiumbe mwingine yeyote sambaratisha, toke njiani, wewe uendelee kwenda mbele. Haleluya, haleluya. Wako makafiri waliojiingiza kwa nini? Kwa siri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu unayewazuia watu kumwimbia Mungu, wewe si shetani. Kwa sababu kule mbinguni hakuna huduma nyingine, usiku
Sababu itakuwa ni kumwabudu Mungu na mchana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe kaa pembeni, fungua na wewe
ni mtu mwema, basi kanisa, ufanye vile unavyoona ni vizuri. Unajua watu wanarahisisha sana kuchunga kanisa, sio kitu rahisi.
Baba amesikia na hajasema, na hajasema, sasa nifanyeje?
Mimi napiga magoti, yule wa kurejeshwa
Anafanya nini? Anarejeshwa, asiyerejesheka basi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usilie kwa namna yoyote kwa sababu ya mashutumu. Mashutumu ni sehemu ya maisha ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukitenda mema watu watafanya nini? Watakushutumu, kwa sababu sio wao, ni shetani anawaingia ili wewe wakushutumie ili umtende Mungu dhambi, na wao wana sababu ya kujisifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliye na roho ya Mungu ana roho ya kumrejeza ndugu aliyeanguka, ana roho ya kumsaidia mtu ambaye hafanyi vizuri. Umeona kwaya haifanyi vizuri, si uwafate, waambie wewe hapa hamfanyi vizuri, 1 2 3 straight. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamfanyi vizuri hapa, na sio vinginevyo.
Na sio kwamba unapita huku unaanza kuongeaongea maneno, eh? Nilikuwa naongea na vijana wangu hapa mafundi, eh? Walilalamika, huyu sasa si hatujalipwa hela, hatujalipwa hela, eh?
Kuna kazi ambazo wamelipwa, kuna nyingine walikuwa wanaifanya inaendelea. Sasa asema mpaka aje kwanza baba hapa tuelewane. Nikamwambia hakuna mtu wa kuelewana naye hapa, tafuteni mwingine wa kuelewana naye, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa hili kuna mchungaji anaitwa Anton. Wakati tumeanza ujenzi tuliopima pima hapa, tunamwaga mwaga zege hapa, kuna siku nikakutana naye hapo njiani, amevaa shati lake na suruali yake ya kaki, ilikuwa kama kaki kaki hivi ya kijani, kaki inaenda kwenye ukijani. Kutana naye hapo, alikuwa na baiskeli, akasimamisha baiskeli akaiweka chini, akaja akanisalimu. Kwa simfahamu,
sema shikamoo baba na nini? Nikasema hongera sana, mimi ni fundi wa nani wa vyuma,
najua wanaweza kufanya gorofa na nini. Kwa hiyo nimesikia moyoni mwangu Mungu amenituma ili nije nikusaidie kuhakikisha hiyo nyumba unayoijenga hapo inakamilika.
Aliniambia pale karibu na kwa Jawita hapo jirani.
Kwa hiyo nadhani sijui nilipaki gari ama nilisema nenda nitakuja, hatimaye tukaja tukaongea naye.
Unaona majenzi haya yote yamegharimu milioni ngapi?
Yamegharimu milioni ngapi? Lakini alikuwa anapewa shilingi 10,000 kwa ajili ya familia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mara moja moja alipokuwa na uhitaji anaweza akapewa hela fulani.
Alijenga hivyo, na watu wote hapa tulikuwa tunakesha, hakuna mtu alikuwa analipwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo sisi ndio tumejenga misingi yetu hapa, tunamtumikia nani?
Mungu.
Sasa ikitokea unalipwa chochote unashukuru. Na ukisema mimi sifanyi, usidhani kwamba wewe hufanyi ndio kazi itasimama. Kuna watu waliofanya hivyo wakasema mimi naondoka.
Haikusaidia, wameondoka, gari linaendelea mbele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Abiria, ukishuka kwenye treni usidhani kwamba mtaji utakufa. Ukishuka kwenye treni, treni linaendelea kwenda, linakata mapori, liko Itigi, liko Manyoni, wapi linakwenda.
Haleluya!
Kwa hiyo wewe unatakiwa tushikilie. Hakuna jambo lililo jema kama kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninaona watu hapa, kuna watu walikuja hapa wanavuta bangi hapa. Kuna watu walikuja na macho mekundu hapa, lakini sasa Mungu ameshawabariki, wana majumba yao, wanapiga tai zao vizuri.
Kwa sababu gani? Waliokoka na wakaamua kumtumikia Mungu. Tumikie Mungu kwa bidii na kwa moyo, bila malalamiko, bila kushutumu shutumu. Haleluya!
Lakini hawa ndugu vijana hawa ni wazuri sana na wanafanya kazi ya kujihatarisha, lakini kuna watu mapepo mashetani na wengine wanaambia hivi, baba anawalipa nini?
hapa hapa
Baba anawalipa nini?
Hapa hapa. Halafu wanaouliza hivyo hoga hawatoi hata michango, hawatoagi. Baba amewalipa nini?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapomuuliza baba amewalipa nini, yaani mnafanya kazi yote hakuna, hawalipi hata kidogo. Pepo mkubwa wewe. Kawalipe wewe mwenyewe sasa kama unataka kuwalipa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii nyumba niliwaelimisha vijana vizuri sana, baadaye sasa, baba tunaomba utusamehe, naona kumbe tulikengeushwa na watu fulani hivyo. Hii nyumba ni nyumba ya nani? Nyumba ya Mungu. Kwani nyumba ya Magike hapa? Watoto wangu mimi nikifa hawezi kuja kurithi hapa hata siku hii. Wala huwezi kuwasikia wanauliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni nyumba ya Bwana. This is the house of God. My daughters cannot come here and claim to inherit this church. Na watu wake, kuna watu wahuni wa namna wa dunia wamekuwa wakifanya hivi, akifa watoto ndio wana take over, lakini that is not biblical. Huo sio ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni inahitajika mtu aliyeitwa. Kama watoto atakuwepo aliyeitwa. It's not my business. Wala siwezi kupigia upatu kwamba mtoto wangu ndio abaki. That's not my business, my business. Kama kuna mtu miongoni mwao atapata wito, na akiwa na wito, hatimaye ndugu katika Bwana aliowakuta humo watasema basi tumpe huyu. Hiyo mimi hainihusu. Hata naye atafanya kazi, akimaliza anaondoka, anaacha kanisa linaendelea. Kwa hiyo ni kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ililazimika hata niwaonyeshe hela zilizobaki. Ona hapa tulichukua kiasi fulani, kiasi fulani. Sababu benki saizi ukichukua wanakuletea message kwenye simu, tulichukua kiasi fulani, hizi hela ndio zimebaki. Hizi hela ndio zimebaki. Lakini nani analeta mambo ya ajabu? Kuna watu wanawachochea maneno mabaya yasiyo na maana. Yasiyo na maana. Mimi mtu hawezi kunichochea eti nisimtumikie Mungu. Sikuanza kumtumikia Mungu mimi naendesha gari. Nilianza kumtumikia Mungu nikiwa katika ugumu usiokuwa wa kawaida, ambao hata ukikaa unafikiri kwamba tulipitaje hapo, huwezi kuamini. Tushafukuzwa kwenye nyumba mara kadhaa. Fukuzwa, toka kabisa na vitoto vyako, nenda huko na mke wako. Shetani mkubwa wewe, ulipi kodi. Unaondoka, sio utafanya nini? Kwani nyumba hiyo ni yako, unaondoka. Unapita mara ukiona tu ti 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 ti, kulikuwa na kisimu cha simeni. Ti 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 ti, nikiangalia ndio yule mama mwenye nyumba. Naiweka simu pembeni. Hupokei, maana huna jibu la kumwambia. Miezi mitatu imeshapita hujalipa, unamwambiaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pote huko tulipita. Sasa hata kama nikidaiwa kodi ya nyumba saizi na nikaona mwenye nyumba anapiga simu, nafikiri naogopa, nachukua. Mimi bado nimepanga nyumba, same time sijalipa. Mwenye nyumba anasema wewe askofu, mimi najua wewe hutaki kunilipa tu. Yaani mimi naamini kabisa kwamba wewe una hela. Unaona? Sasa nimeshatoka katika hali, hata kama sina bado ninaaminika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni moja kati ya faida za kumtumikia nani? Mimi naaminika. Naaminika. Yule aliyekuwa anatukopesha mavyuma alikuwa anatukopesha shilingi ngapi? Hakuna andiko la mradi, hakuna chochote. Tunaenda pale kwa Yogesh pale. Anasema baba askofu, tukupe vifaa gani? Naenda na orodha refu, nataka nondo sijui milimita 16, nataka nondo milimita 12, nataka nondo ngapi ngapi ngapi.
Ni kama mara mbili kama sikosei, ilikuwa inakuja semi-trailer inashusha nondo hapo. Ilishusha nondo hapo zikajaa namna hii. Milioni karibu 53. Hatujalipa hata shilingi moja. Nondo zimekuja hapo zimekaa. Tunapeleka kidogo kidogo. Tukamaliza tukafuata tena mavyuma haya. Yenyewe nao hela nyingi, tukamaliza tukaleta mabati. Anakukopesha, hakuna mlipo saini, hakuna chochote, yani ni kupewa tu. Kwa sababu ninafanya nini? Ninaaminika. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiniangalia tu namna hii usoni anasema huyu ni mtu wa Mungu, hawezi kunikimbia. Usiwe na uso wa kitapeli tapeli. Hata kama una haki ya kukopa unaambiwa hapana. Mtu akikwambia wewe mjanja mjanja, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa hata ukikopa 10,000 upewi. Au unasema uongo? Yaani unamwambia mtu niazime mpendwa shilingi tu 20,000 nitakurudisha mwezi ujao. Yaani unawafanya hata watu waseme uongo. Yaani mpendwa saizi na mimi hali ni ngumu. Akitoka pale, mimi wapendwa hamna. Yaani wapendwa wa hapo ukimkopesha halipi. Sasa hakulipwa na mpendwa mmoja, wote tunaunganishwa humo. Uwe na uso wa kuaminika.
Bwana Yesu asifiwe. Naachilia baraka za kuaminika katika maisha yako. Naachilia baraka za kuaminika. Naachilia baraka za kuaminika. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilifanya bidii sana kuandikia habari za wokovu, habari za imani hii, na kuwaonya kwamba imetupasa kuishindania imani. Imetupasa kufanya nini? Mwambie jirani yako, imekupasa kuishindania imani. Hakuna atakaye kusaidia, ni wewe mwenyewe. Lazima uwe ngangari, lazima usimame kwa miguu yako mwenyewe kiwima wima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hata mtu akijaribu kutaka kuja kukutoa ni kama anatikisa mwamba ambao hauwezekani kuutoa, anaondoka yeye mwenyewe kwa aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Wako watu hawa anaweza kusema mimi na imani, mimi siwezi kupeleka makucha kwa sababu ni mzima. Lakini ukiugua kabisa, wiki ya kwanza, wiki ya pili, mabega yakawa hapa yamechongoka, halafu mtu anakuambia bwana, tupeleke makucha. Hutayapeleka. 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 Anakwambia tupeleke makucha. Wewe achana na mambo ya askofu haya. Yeye anaongea hivyo kwa sababu yeye ni mzima. Twende tupeleke makucha, kwani kuna dhambi gani? Haya basi nyie nikateni tu sasa, mimi nitafanyaje? Na baadaye unapiga simu, umeshapeleka raiba, baba, Bwana Yesu asifiwe baba. Shikamo, vipi unaumwa mwanangu? Bado ninaumwa baba. Kansa yako yani inataka kuniua. Uko wapi sasa? Mbona hatukuona Jumapili? Nilisafiri baba Dar es Salaam. Yani baba hata kama linakaa kataa kuongea. Yani kuna watu tu ndio japo ulituambia tusipeleke makucha. Lakini ndugu zangu walinilazimisha. Sasa niko tu hapa. Basi nimeleta baba, Mungu tu anihurumie, anajua mimi nampenda. Humpendi lolote, una maana yoyote wewe. Wewe huna maana yoyote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sipeleki makucha. Kama ninakufa ninaenda kwa baba yangu wa mbinguni, ninakwenda kupumzika. Nimeishika imani isiyoweza kutingisika. Nimeishika imani isiyoweza kubadilishwa na mambo ya dunia hii. Haleluya! Haleluya! Haleluya!
Usitikiswe eti au wewe hujapata mtoto afu na ng'ang'ana ng'ang'ana hata maombi hapa bila makucha. Oh.
Maombi hapa bila vitambaa kweli utapata mtoto? Twende nikupeleke Buswelu huko kuna kitambaa. Yaani ukifikisha kitambaa cha kijani pale Buswelu mambo yameisha. Usikubali mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Mithali inasema mwanangu, watu wakikushawishi umkatae Mungu, utende dhambi, usifanye nini? Usikubali. Simama na msimamo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliotutangulia walisimama katika imani, hata walipoambiwa kutupwa kwenye tundu la simba, walipoambiwa kutupwa kwenye viwanja vya simba wakali, hata walipoona wengine wametafunwa. Maana acha ile ya Daniel, wakati kulikuwa na kipindi kilikuwa kinaitwa kipindi cha giza kule Ulaya, walikuwa wanakusanywa wale Wakristo wale msimamo, wanawekwa watu wamekaa kwenye kiwanja wamezunguka hivi, halafu wanapelekwa katikati ya simba, anasukumizwa humo. Simba wanamrarua kwa jina la Yesu, wanamlarua, wanamla hapo. Halafu unaulizwa na wewe vipi, tukupeleke huko au unamkana Yesu? Wanasema mimi siwezi kumkana Yesu. Anasukumizwa naye, simba anamrukia. Hawakuweza kubadilika. Lakini waumini wa leo akishaomba mtaji miezi 6 hajapata, mimi kila siku nakuja kuombewa, yani hata maombi sidhani kama anafanya kazi. Mimi nafikiri tu wao wanaumbaumba hawa. Mimi naenda kwa waganga wa kienyeji. Unakuta kwamba watu wengi leo imani zao ziko chini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshaombewa hivi hata sizai. Mimi nakwenda kunywa nengo nengo potelea mbali. Saizi umeacha dumu la nengo nengo kwenye nani chini ya kitanda. Ukirudi unapiga unaambia umepewa dozi, kunywa asubuhi, kula mchana, kula nini, na ulitoa kwa waganga wa kienyeji. Saizi uko hapa, Yesu ni Bwana. Bwana gani? Bwana gani? Bwana gani huyo? Huku unachanganya changanya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, waibadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wanarudi nyuma, wengi wanavunjwa moyo na wanadamu, wengi wanavunjwa moyo na shetani, kwa sababu hawakujua kwamba baada ya kuokoka umeingia vitani, umeingia kwenye mashindano. Shetani anataka akurudishe ulikotoka. Mungu anataka uendelee mbele, na wewe mwenyewe unataka uende wapi? Mbinguni. Shetani hataki. Shetani anataka uende motoni. Usidhani ulivyokata shauri ndio shetani amebadilisha mawazo yake ya kukufanya uende motoni. Tangu mwanzo aliamua kumdanganya Adamu na Eva ili kumfanya afarakane na Mungu. Mawazo ya shetani ya kumfarakanisha mwanadamu na Mungu yako pale pale. Regardless umeokoka, shetani bado atakufuatilia kwenye afya, kwenye mahusiano, kwenye familia, atapiga kila mahali. Kila mara ukimshinda hapa anageukia huku, ukimshinda anakuja upande mwingine. Usidhani siku yoyote kwamba yani shetani alienda kulala, hata siku moja. Ndio maana Biblia inasema Yesu alipomaliza kujaribiwa na Roho wa Mungu, alichukuliwa na Roho wa Mungu akapelekwa nyikani, shetani akawa anamjaribu. Baada ya majaribu yote, Biblia inasema shetani akamwacha akaenda zake. Kwa nini? Kwa muda. Kwa muda maana yake alirudi tena.
Hujaambiwa tu kwamba alirudi, lakini si uliendelea kuona vitu vilivyomkuta Yesu. Kwa ina maana shetani aliendelea kumjaribu, kumjaribu, kumjaribu mpaka dakika ya mwisho pale msalabani. Anapitia kwa yule ndugu aliyesulubiwa naye, anamwambia sasa, kama wewe ni mwana wa Mungu kweli, si ushuke msalabani na sisi utushushe. Yaani tunakufa na mwana wa Mungu hapa. Mwana wa Mungu gani huyu sasa? Yaani tunakufa wote na wewe mwana wa Mungu unalia na sisi tunalia. Mwenzake akapata ufunuo akamwambia, funga domo lako shetani mkubwa wewe. Huyu amefanya nini? Sisi hapa tupo tunalipwa haki yetu. Sisi tunajua tulikuwa waovu afu na sasa unacholalamika nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia yule aliyenena vizuri, akamwambia leo hii utakuwa pamoja nami mahali pema peponi. Just today unakwenda kuwa pamoja nami katika mahali pema peponi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni jaribu kwamba hivi, yani ili nithibitishe kwamba mimi ni mwana wa Mungu, sasa nashuka chini kwenye msalaba. Naruka chini, mimi ni mwana wa Mungu. Umeona nimeshuka. Yesu hawezi kuprove. Yaani shetani anajua yeye ni mwana wa Mungu. Kwa anasema hawezi kuitii sauti ya nani? Hiyo ni kumtii shetani. Mtu anakuja anakuambia, wewe hiyo walokole mnajidai umeokoka, umeokoka nini? Mimi nimeokoka. Mimi nilikuwa mwenye dhambi. Hebu nipe shilingi 10,000 hapa sasa hivi ndio utajua umeokoka. Mnyime. Hiyo ni sauti ya shetani kabisa. Yaani 10,000 ndio ina prove kwamba umeokoka. Si hata mchawi anaweza akampa mtu tu mwingine 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie 10,000 yangu sikupi na mbinguni ninakwenda. Haleluya! Haleluya! Usitii sauti ya shetani siku yoyote. Wokovu wako hauwezi kupimwa kwa 10,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu, Yuda anasema wokovu huu ni wa thamani sana. Sio 10,000. 10,000 ni nini? Nipe milioni hapa nijue kama umeokoka. Na mwingine mtoto mchanga kiroho, ngoja sasa hivi nakurushia. Mtoto anaingia benki, ti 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 ti. Kweli nimejua umeokoka. Umemsikiliza shetani. Hakuna ulichokifanya hapo, umefanya ujinga mtupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anawau, yani mimi hapa na matatizo, watu kanisa ile hata wana upendo, hata wanisaidii. Mimi siji huko tena. Kwa nini? Kanisa lenu hata alisaidii. Kwa wewe uliokoka ili usaidiwe. Umeokoka ili uende wapi? Full stop. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeokoka ili umtumikie Mungu, mwisho wa siku uende wapi? Uende mbinguni. Hasa mtu anayepiga kelele mimi sisaidiwi, mimi sisaidiwi. Hatusemi kwamba tusisaidiane, tusaidiane sana. Na mtu aliyeokoka ana upendo. Na ndio maana tunaona hawa watu waliweza, Biblia inasema walistahimili walipojaribiwa, hata wakapoteza mali zao, wakatoa na vitu vyao, wakiwasaidia watu waliokuwa wakijaribiwa, wakijua ya kwamba hicho kitu walicho nacho, huo wokovu ni wa thamani kubwa sana. Waliamua, walikubali hata kupoteza mali zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaposema hivyo simaanishi tusiwe watu wenye moyo wa kuwasaidia watu. Mtu aliyeokoka anatakiwa kuwa na moyo wa kuwasaidia watu sana. Na ndio maana unaona mtu kama Ibrahimu anakuja Mungu ana malaika wawili. Biblia inasema alipoona akawakimbilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasujudu. Akaambia, karibuni bwana zangu, kama mmeona kibali naomba nilete maji ili mnawe miguu. Akakimbia akaleta maji wakanawa miguu. Baada ya hapo akaambia, naomba kama nimepata kibali, nimepata kibali mimi mtumwa wenu, naomba mkae ili niwaandalie chakula, wala hawajaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Wasaidie watu, sio lazima wakuombe. Kuna watu ambao wanataka wanasubiri mpaka aombwe. Unaona tu mtu amechoka choka, Chukua haka 10,000. Unaona kabisa huyu yani mdomo umekauka mpaka umeanza kupasuka. Sio kwamba ana malaria, hajala siku mbili wala hajafunga. Wakati unatoka ibada mwage na 10,000, mwambie Mungu akubariki sana. Na kuna watu hata roho wa Mungu kabisa wanasema wanamsaidia huyu mtu, lakini mtu anagoma kabisa. Unaondoka hivi unamwacha mwenzako anarudi Igoma, alikuja kwa mguu, anarudi anatetemeka, hajala. Sasa wokovu gani huo? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hatuachii moyo hawa kwamba waje hapa twende ili kusaidiwa. Na akikataa kusaidiwa, basi mimi siji huko tena, naenda kanisa lingine, kwani kanisa ni hilo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wana maneno mabaya sana. Kanisa ni hilo tu. Kwani mchungaji ni huyo tu? Unatuumiza, maneno hayo sio mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikufunulia magoti hapa lishakuwa leusi. Kila siku baba, mwangalie fulani, nikikusha kujua tu jina na kuombea kwa jina, mwangalie. Na umwa na mbu pana pata na malaria kwa ajili yako, ningekaa kwenye neti, nimeumiwa mbu hapo chini, alafu mchungaji gani huyu? Hana upendo. Mimi nikimpenda Mungu inatosha, kama sikupendi wewe potelea mbali. Haleluya! Ili ni lazimu niwaonye
Niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa takatifu mara moja tu. Usidhani shetani na watu wanaimba tambalale kwa Yesu ni tambalale, tambalale kwa Yesu hakuna milima, tambalale.
Umejidanganya. Nani aliyekudanganya? Kwa Yesu kuna milima. Nani alikwambia kuna milima? Yaani ndio hasa kuna vigogo vya milima ya kutosha, ili ukishindwa uteleze uanguke bondeni uende na motoni. Kanisa la kwanza walifundisha haya mambo vizuri sana. Shida leo nyinyi watu mnapenda miujiza mno. Na sasa mnafanya wahubiri kila siku twahubiri miujiza tu. Ni kweli miujiza ihubiriwe, lakini pia mnatakiwa mjue haya. Angalia Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura 14. Matendo ya Mitume sura 14 mstari 21 mpaka 22. Matendo ya Mitume 14 21 mpaka 22. Hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi. Sema na kupata wanafunzi wengi. Kama hapa, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakifanya imara roho za wanafunzi. Walizifanyaje imara za roho za wanafunzi? Na kuwaonya, sema na kuwaonya wakae katika ile imani. Sema wakae katika ile imani. Na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
Kwa hiyo mtu kama alikudanganya, unadhani unaingia tu tambarare tambarare.
Kwamba ukirudi nyumbani, mke wangu umeokoka, umefanya vizuri, gonga, nipe 5. Ukirudi tu leo ukimwambia nimeokoka, yaani
unaona kama ana videvu hapo masharubu, unaona masharubu amekasirika anacheza hivi.
Nani aliyekwambia kuokoka? Kwani tulipofunga ndoa yetu tulifungia kwa walokole? Hivi hapo nataka kujitawala kabisa wewe mwanamke eti. Sasa kama unataka tuendelee kuishi,
nisikuone unaniambia maneno hapo unaenda huko tena.
Unaanza kwa mambo ya kijinga kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa umechangamka, matokeo yake
kama yale
manani majani fulani wayako ukiliambia
linajikunja. Linaimbiwaje? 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 Wali linaimbiwa kwa nyimbo kwanza. Ukiliimbia nyimbo afu unaligusa gusa hivi linasinyaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Usiwe jani la namna hiyo. Wewe uwe jani, ukiligusagusa uwe kama hili hapa, unaligusa liko tu limetuna namna hii, hakuna wa kusinyaa hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Walipoihubiri Injili wakarejea mpaka Listra na Ikonio, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya kwamba imewapasa wadumu katika ile nini? Imani. Na akawaambia kudumu katika imani ni kukubali matatizo yatakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanadhani kwamba mtu akiombewa akapona ndio shetani hatarudi tena. Mtu akipata fedha ndio shetani hatarudi tena. Unaweza ukawa na fedha na shetani akapita kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Una fedha, una gari, una nyumba, una kila kitu. Shetani anaingia kwenye ndoa, anakuuma mguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanapita kwenye ndoa hawezi hata kurudi nyumbani mapema, anarudi usiku. Maana akirudi tu namna kesi zimeanza. Ulikuwa wapi? Mchana ulienda kula wapi? Unafikiri sijui ulikoenda? Ninajua ulikoenda kula, ulienda na nani? Nimeshapewa habari zako zote. Yaani anatunga tu maneno hayo, hayapo hata moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kujitetea, sasa unafikiri mke wangu unajua mimi nimeokoka. Umeokoka wapi? Unafiki mkubwa. Umeokoka ungeenda huko leo ulikoenda. Na walokole sasa wasawa hawezi kutwanga makofi. Sasa mtu anasumbuliwa. Ilikuwa saa 2 umefuatwa chumbani, mmeongea, mmeenda kula, sasa hata kuongea hamuongei, mmerudi chumbani hakuna kuongea mpaka saa 9 za usiku. Mwanaume akilala amka. Yaani wewe unadharau sana, unajua. Yaani mimi naongea na alafu unalala. Niambie. Lakini mtu ana nini? Ana hela. Lakini sasa humo nyumbani hapafai nini? Hapakaliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huku umeshampiga chenga shetani, umeshampiga mangumi huku kwenye hela, kwenye nini? Sasa anakukaba huko. Niambie. Niache nilale. Na wanaume wewe mkiwe kipesa ukasirika. Unajua nitakupiga mimi. Nipige uone. Nipige uone. Kama kweli ukimpiga utaona, kumbe hata uone ataanza kupiga makelele tu. Mwisho jamaa, mwisho ananiua. Jirani, baba fulani, nina wao mwenzenu hapa. Watu wanabonyezana huko, sikiliza walokole. Leo mambo yamechacha humo. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani ataleta juhudi zote kukufanya ufanye nini? Uvunjike moyo. Sasa umeshamtwanga mke wako makofi namna hiyo, halafu ni Jumamosi, kesho ni ibada. Na yeye mapema, wanawake wanajidai wepesi wa kusahau, tayari ameshakunyoshea na nguo. Twende sasa kanisani, mbona bado umelala? Nenda tu huko. Kanisa gani hili tunafanya unafiki, tumepigana usiku kucha hapa, halafu tena tunaenda wapi? Sasa na shetani kaa hapo na kamama hapo kanaenda kanisani. Anakuacha umefura kifua. Yesu asifiwe sana. Jua kujisimamia. Wewe simama katika imani, kaa katika imani, na ujue ya kwamba shetani atakuletea majaribu ya kila namna, lakini usikubali kurudi nyuma. Simama kwa msimamo wako ukienda mbele. Haleluya,
Haleluya, haleluya. Biblia inasema adui wa mtu ni mtu wa nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe chunga na mtu wa nyumbani kwako, chungana naye asije mwisho akakurudisha wapi?
Kama arudi nyuma, arudi nyuma yeye, mimi sirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani amekaa na mke wake akamwambia kama ukirudi nyuma ni wewe, mimi sirudi nyuma. Kuna mtume mmoja yuko Dodoma. Wakati alikuwa Dar es Salaam. Sasa kuna mama mmoja alikuwa msumbufu sana, anamsumbua mume wake. Sumbua sumbua sumbua. Yaani hana kipato kikubwa sana yule bwana, lakini yule mama anataka akimnunulia nguo amnunulie sare kuanzia juu mpaka miguuni, sare rangi moja. Shati nani, gauni, kama ni sketi, kama nini, rangi moja mpaka viatu. Sasa ambia sasa, mke wangu, hela hizo mimi nitapata wapi? Anamvuruga, anamvuruga. Sasa shtaki kwa mtume, shtaki kwa mtume, mitume wana mchezo. Akamwambia sasa, mwambie aje mara ya mwisho hiyo. Akamwambia, akakaa hapo. Akamwambia, mimi ukinichezea, ukicheza cheza, tunakushauri wewe unamsumbua mume wako hivi, tumeshajua wewe ni mkorofi, wewe unajua kipato cha mume wako. Amenyamaza kimya kwa mtume. Anambia sasa mimi ni mtume, niangalie vizuri. Wababe mitume. Akamwambia hivi, ukirudia tena mimi ndoa naivunja. Huyu jamaa ataoa mwanamke mwingine. Yule mama akashtuka, akakohoa. Ndio unakohoa. Ndio unasema mimi mtume. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Inatupasa kuishindania imani kwa bidii. Ndio Yesu akasema jitahidini. Kama kulikuwa ni mahali ambapo ni rahisi, asingeweza kusema fanya nini? Jitahidini. Utasoma Mathayo 16:21 mpaka 28. Mathayo sura 16 mstari wa 21 mpaka 28. Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 mpaka 14. Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 mpaka 14. Na Luka sura ile ya 13 mstari wa 22 mpaka 30. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengine wanarudi nyuma kwa sababu labda ya misiba fulani, magumu fulani anampata. Umeomba, umeomba, ndio kwanza yanaongezeka. Usirudi nyuma, wewe simama katika nini? Katika imani, wala usiende kwenye imani za watu waliokengeuka kupeleka makucha na nywele zako. Wewe simama tu katika imani. Misiba majaribu katika maisha ya imani ni kitu cha kawaida sana. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 12. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 12. Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Msione kuwa ni kitu cha nini, kitu kigeni, kutokana na misiba na majaribu na mashutumu yanayowapata ili kuwajaribu na kuwaimarisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye hajapata magumu, kukuhubiri wewe kwamba ustahimili magumu hawezi, kwa sababu wewe uliyapata wapi? Lakini mimi nina ujasiri wa kusema hivyo kwa sababu mambo mengi nimepitia ambayo wewe hujayapitia na nikasimama. Kwa nikikwambia ukilala na njoo ukifukuzwa nyumba usiache imani, neno lile linakuwa na nguvu kwako, kwa sababu mimi mwenyewe nimestahimili, nimefukuzwa kwenye nyumba, lakini bado nimestahimili kwenye nini? Kwenye imani. Nimeshutumiwa, lakini bado nimestahimili kwenye nini? Kwenye imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hujapata mtoto, utapata mtoto tu, maadamu wewe unaendelea kumwamini nani? Kumwamini Mungu. Una mateso fulani, magonjwa fulani, ni kama yamesimama. Inawezekana amesimama kama mwiba, neema ya Mungu ya kutosha, lakini siku moja hayo nayo yatafanya nini? Yatapita.
Utapona, utakuwa na uzima, utakuwa na afya yako, utakumbatia mtoto na watoto waliokuzunguka watakuwa ni wengi kuliko yeye ambaye amezaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo Paulo akasema, ni nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Je, ni dhiki? Ni njaa? Ni mateso? Ni adha? Ni uchi? Ni wenye mamlaka? Ni aliyoko? Ni yale yatakao kuweko? Tumekwisha kujua tangu sasa kwamba hakuna kitakachotutenga na upendo wa nani? Wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Shida watu wengi hawaujui upendo wa Mungu, na ndio maana wanakuwa ni watu dhaifu dhaifu, ni watu wa kushindwa shindwa, ni watu kwa nini uji ibada, kazi zimekuwa nyingi. Kwani kazi hazijawa kidogo siku yoyote. Kuna watu ambao ibada za Ijumaa hapa hawaji kabisa. Ukimuuliza kazi baba zimekuwa nyingi, kwani zamani si ulikuwa unafanya kazi? Kazi za wakati ule na za saizi zimeongezeka, ni zile zile. Ni wewe tu adui anakushinda, unashindwa kusimamia msimamo wako. Simamia msimamo wa kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu anahitaji uje kumwabudu, njoo umwabudu. Kulikuwa na kijana mmoja alikuja hapa aliletwa na fundi wetu. Kaja na fundi wetu, alafu alivyoiona ile kazi, nafikiri alikuwa ni mwoga wa kupanda juu, sina uhakika. Nikaona huyo anarudi na mkoba wake. Nilikuwa kwenye msitu wa mfalme kule, nikamuita, nikamwambia njoo kijana, vipi fundi, mbona unaondoka? Sema sasa kazi yenyewe uko mbali, alafu hela yenyewe napewa kidogo hivyo. Hapana. Alafu hata mikanda safety naona hamna, sasa itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza safety hakuisema, alisema tu hela ni ndogo. Nikamwambia sasa wewe, saizi ni saa 5 inaenda saa 6, si ukae tu mtumikie Mungu hapa. Na wewe toa leo sadaka. Toa sadaka, mtolee Mola wako. Kuna ubaya gani? Au sijui nini? Nikamwambia sasa wewe, kwani hela ungepewa, yani ukipewa hela nyingi ndio inaondoa kupata ajali? Haiwezi kuondoa kupata ajali. Nikamuuliza, wewe kijana, umefanya kazi mara ngapi ambazo ulilipwa kihalali fedha ulizozitaka? Anasema mara nyingi. Nikamwambia una shilingi ngapi hapo? Akainama chini. Kwani ulikusanya hela tangu ulivyozikusanya zimekuwa nyingi? Una shilingi ngapi benki wewe? Zipo? Hazipo nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi, ukafanya kazi, ukafanya kazi na ukashangaa na hela zinakoenda hujui. Kwa sasa mimi naona ni bora tu nimtumikie Mungu, sio kuacha niache kumwabudu Mungu kwa sababu ya hela. Sitasujudia hela hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hela nitazitafuta wakati nimemaliza kumwabudu Mungu. Kijana yule akawa hana jibu. Hata wewe ukijiuliza hilo swali, tangu ufanye kazi, tangu ufungue duka lako, tangu ufanye kazi yako ya ufundi ukakosa ibada, kuna ongezeko la hela ambalo limekuwepo kwa sababu ya kukosa kwako ibada? Jibu ni la, hata ukikataa, lakini huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Wewe njoo muabudu Mungu Ijumaa, njoo muabudu Mungu katika siku zako zote. Hiyo haiwezi kukuondolea baraka ama utajiri ambao Mungu amekusudia kukupa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Biblia inasema Mungu ndiye anayetupa nguvu ya kupata nini? Utajiri. Utajiachisha tu kumwabudu Mungu na kumkosea na kuonekana humpendi Mungu na kuonekana unamfanyia ujeuri bure. Utashangaa unafanya kazi na hicho ulichokikusanya na chenyewe hakipo. Sasa inakuwa haina maana yote. Kwa nini usingekuja kumwabudu Mungu tu? Bwana akusaidie. Mwambie jirani yako ifahamu kweli hiyo kuanzia leo. Biblia inasema wale wanaoniheshimu nitawaheshimu na wanaonidharau watahesabika kuwa sio nini? Sio kitu. Mungu akikuhesabu hivyo, hata ukifanya kazi usiku na mchana hauwezi ukapata mapato yoyote. Kwa sababu siku ya Ijumaa ni masaa sijui mawili tu unakuja hapa. Same time unaweza ukaja tu wakati wa neno, saa moja tu. Hilo haliwezi kukufanya ndio wewe uwe maskini. Haiwezekani. Kama ulikuwa maskini basi ulikuwa maskini tu. Haliwezi kukufanya hilo usipate kipato unless tu haukuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kuheshimiwa na Mungu.
Biblia inasema mtu akinitumikia, Baba yangu wa mbinguni atafanya nini? Atamheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akisha kuheshimu, atakuponya, atakubariki, atakuinua, atakufanyia mambo makubwa sana. Nilikuwa nawaambia watu siku ya Ijumaa hapa kwamba nchi hii si nchi ambayo wewe unatakiwa ufe maskini hata siku moja. Nchi hii Wakristo wa Tanzania wanatakiwa kuwa matajiri sana. Nchi hii ni tajiri. Narudia tena, nchi hii ni nini? Tajiri sana. Kuna mtu mmoja alikuwa ananieleza kuna research moja walifanya, geological report moja. Anasema mzungu yule anasema ni ramani kabisa bwana anayo. Anasema ukipiga beacon pale katikati ya airport ya Mwanza, nenda kilomita 200 mashariki, nenda kilomita 200 kaskazini, nenda kilomita 200 kusini, nenda kilomita 200 magharibi. Eneo lote hilo, sio kwamba kule kwingine hakuna, eneo lote lilo anasema limefunikwa na dhahabu nyingi sana. Tunatembea tu juu ya dhahabu. Nchi hii ina mali zisizokuwa za kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kila siku ninawaeleza, chukueni ardhi za madini. Ni sio hela, sio gharama kubwa. Kwa Mtanzania ni hela kidogo sana. We kaa nalo tu. Kaa nalo tu. Kuna siku moja, hata kama sio wewe, wazazi, watoto wako, wajukuu wako, vizazi vingine ambavyo vinakuja, kama wewe, kama Yesu hajarudi, watasema tulikuwa na bibi alikuwa na akili, tulikuwa na babu alikuwa na maono. Utakuwa kweli mwenye haki, maana Biblia inasema mwenye haki wacha urithi kwa wana wa wana wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko leseni ambazo zinapatikana, chukua, na ni hela kidogo, unakuwa unailipia tu kila mwaka. Ifanye tu kama unavyokula, si unakula kila siku, mbona unakula? Wazungu walikuja hapa miaka 1800, 1900 mwanzoni kabisa, wamechimba kila mahali. Kuna viberenge leo vimebaki kwenye mashimo mpaka leo, na sehemu zingine waliondoka baada ya uhuru, wakakurupushwa. Kwa walichokifanya wakatengeneza mahandaki na nini, wakaacha mali za thamani mle, na imeshuhudiwa waziwazi, zimekuwa zikichukuliwa mara kadhaa, wanaondoka nazo, wanafata, wanachukua. Ni babu zao, mababu wa mababu. Sasa hapo ongelea mwaka 1800 labda 90, zamani sana. Lakini walivyoondoka wakaondoka na michoro na ramani. Ukifika wapi panaitwa hivi, panaitwa hivi. Ukiona geological report ya maeneo haya iliandikwa 1800, zamani sana, lakini wametaja vile vijiji, wametaja vile vijiji, milima ile, hapa kuna nini, hapa kuna nini. Wajukuu wao wanakuja, wana take over, wanachukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio mtu tu wa kukaa kuuza dagaa siku zote. Dagaa iwe ni mwanzo tu wa kwenda kuuza vitu vingine vya thamani. Hapa tuna kila kitu, tuna dhahabu, tuna nickel. Ukienda mkoa wa Kagera kule kuna nickel ya kutosha, kuna lithium, kuna kopa, shaba iko nyingi sana Kagera kule, sehemu nyingi madini. Lakini si tumelala tunaona leta makucha. Amka kuanzia leo. Nasema amka kuanzia leo. Nasema amka kuanzia leo. Haleluya. Mwenye masikio nasikia. Simama, ilinde imani yako. Sidhani wokovu watu watakutia moyo siku zote. Shetani atatumia watu, watakuvunja moyo, watakukatisha tamaa. Shetani atatumia magonjwa, yatakuvunja moyo, yatakuinamisha moyo. Mbona nimeokoka muda mrefu hivi? Kwa nini siponi? Kwa nini siponi? Kama umeokoka na unamwomba Mungu kwa imani, jambo ninalolijua, iko siku yako tu utapona. Kwenda siku ya mwingine ni leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekuja hapo ukiwa na mateso, ukiwa na shida, kwenda leo ndiyo mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Umekuwa ukiteswa na mapepo, mapepo hata hatuwapi muda, hao tunashughulika nao leo leo, utaondoka mahali hapo ukirukaruka. Inawezekana, nasema inawezekana, inawezekana. Pale ulipo simama juu, simama juu pale ulipo.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.